Mkutano wa ngazi ya juu serikalini umepangwa kutatua mzozo wa madeni kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya umeme ya Kenya Power. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesimamia mkutano uliowaleta pamoja gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, waziri wa kawi Opiyo Wandayi, katibu katika wizara ya teknolojia na hata mawasiliano John Tanui, miongoni mwa wengine, ili kumaliza mgogoro huo wa muda mrefu. Kaunti ya Nairobi inashutumiwa kwa kumwaga taka katika makao ya Kenya Power, Stima Plaza na hata kuziba mifereji ya maji taka eneo la Ngara na afisini mwao katikati ya jiji la Nairobi, mbali na kukata maji. Kampuni ya umeme KPLC inasema inadai gatuzi la Nairobi ada ya matumizi ya stima ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Nairobi pia inadai kuwa KPLC haijalipa deni la shilingi takriban bilioni 5 ya ada ya njia nyaya za umeme na kodi ya vituo vya umeme jijini Nairobi.
Hiyo wana clean nini? Hiyo wana clean drainage. Hata sisi tulitaka kwenda huko tukashangaa.